Naam, hii hapa ni kanuni isiyobadilika, ni utaratibu ambao haubadiliki toka zamani huko hivyo na hauji kubadilika milele, kwamba siku zote hauwezi ukatatua tatizo kwa kutumia ufahamu ule ule ama kwa kutumia akili ile ile iliyozaa hilo tatizo. Huwezi ukaleta suluhu ya jambo kwa kutumia ufahamu uliozaa tatizo hilo. Panahitaji akili, panahitaji ufahamu ulio mkubwa zaidi ya ufahamu uliozaa tatizo ili kuweza kutatua hilo tatizo. Mfano mdogo ni huu kwamba Suleimani alipokuwa akitatua mgogoro wa makahaba wawili walioibiana mtoto, kama tu angetumia akili ile ile na ufahamu ule ule uliozaa tatizo, asingeweza kutatua hilo tatizo. Lakini aliapply ufahamu na akili iliyo kubwa zaidi, na ndiyo maana aliweza kupata suluhu juu ya hilo jambo. Mfano, kama angetumia tu akili iliyozaa tatizo akasema kwamba nyie wamama leteni mashahidi wenu ili tumpate mkweli ni nani. Hapo nakwambia ni uhakika kwamba asingepata suluhu juu ya hilo tatizo. Pale inakuwa inategemeana tu kwamba nani ni mwongeaji kuliko mwingine, ni nani ana mdomo sana kuliko mwingine. Lakini akili aliyoitumia kila mmoja alibaki akishangaa, kwa sababu ni akili ambayo ilikuwa ni akili kubwa kuliko akili iliyozaa tatizo.